Maana tunafahamu kimsingi huna upinzani. Mheshimiwa mgombea, nimesimama hapa kwa salamu fupi za Chama cha Mapinduzi za mkoa. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tabora kukukaribisha rasmi kwenye mkoa wetu wa Tabora. Hapa Igunga ni lango la kuingilia kwenye mkoa wetu. Tunakukaribisha. Wanatabora wanayo bashasha kubwa, na katika siku zote utakazokuwepo kwenye mkoa wetu wa Tabora kukusikiliza, lakini vile vile tuko tayari kabisa kujiandaa na kazi kubwa ya tarehe 29 Oktoba. Na Tabora tunataka kukuthibitishia tumejipanga vizuri. Naomba nitumie nafasi hii kukuambia tu kwa kazi kubwa ambazo umezifanya kwenye mkoa wetu mpaka maeneo ya vijijini. Sisi kazi yetu baada ya wewe kuondoka kwenye mkoa wetu itakuwa vile vile kwenda kwa wananchi kuendelea kukumbushana, maana tunafahamu kimsingi huna upinzani. Sasa kazi yetu kubwa ni kuwaambia wananchi wasifike mahali wakasema tu Daktari Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha pita. Tunahitaji kila aliyejiandikisha apige kura, tuzione kwenye sanduku. Na kazi hiyo nakuthibitishia tutaifanya. Sasa niwaombe sana wananchi wa Igunga na wananchi wa mkoa wa Tabora. Nimesimama hapa vile vile kwa kazi kubwa kuendelea kuwakumbusha, tutakapofika tarehe 29 twendeni tukampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile twendeni tukawapigie kura waheshimiwa wabunge walioletwa na Chama cha Mapinduzi. Tukawapigie kura waheshimiwa madiwani walioletwa kwenu na Chama cha Mapinduzi. Na mfahamu kumchagua ni kuchagua maendeleo. Kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuchagua amani na utulivu wa nchi yetu ambao ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Baada ya maelezo haya, naomba nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru kwa